Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Tumewapa heshima hiyo ya kuweza kuzindua rasmi wiki yetu muhimu sana kwenye kalenda ya Simba, yaani Simba Week. Lakini kitovu cha uzinduzi huo ni mbuga ya Mikumi. Na kwa nini tunafanyia mkutano huu hapa? Kwa sababu sasa ni rahisi sana sisi wote tunaotaka kwenda Morogoro kusafiri kwa muda wa saa 1 dakika 30 kufika Morogoro, kufanya shughuli za kwenye mbuga ya Mikumi na kufanya uzinduzi. Na kwenye mbuga ya Mikumi sio tu kwamba tutafika pale na kurudi. Mbuga ile ina uwanja mzuri sana wa mpira. Pale Ahmed akuambia tu, Ahmed atazungusha namba 6 pale. Chiko atakuwa ni golikipa mmoja mkali sana kwenye klabu ya watu wanaotoka Dar es Salaam. Watu wengi watacheza mechi ile itakayokuwa ni wale Morogoro, hususan katika eneo la Mikumi. Na mimi mwenyewe nitamalizia namba 10. Na tunaposema ubaya ubwela, maana sisi ubaya ubwela tunaupeleka hadi kwenye mbuga ya wanyama. Na kwenye mbuga ya wanyama kuna wanyama wengi sana wakiongozwa na nani? Na Simba.
Wanaposema ubaya ubwela, sasa ubaya ubwela wanaupeleka mbugani Mikumi huko.
Mikumi.
Msikie C.E.O hapa anakwambia hapa. Upo baba?
Po.
Na la kuongeza?
Ya, nafikiri Simba ndiyo baba wa matamasha haya ya kandanda nchini Tanzania kwa sababu tokea walivyoanza kuna watu walibeza, lakini
Sawa. Toka wanaanza wakati ule kina Shaka wangu Hassan Dalali, piga gitaa wa zamani wa Vijana Jazz Band.
Hassan Blandani, yes. Yeah. Kwa hiyo kuna watu walibeza, lakini baadaye tamasha likawa kubwa zaidi na zaidi na kuwa bora sana nchini Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile ambacho walichokianzisha, kwa sababu kila msimu wanakuja na ubunifu mpya. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuona ni namna gani ambavyo tamasha lao litakavyoanza katika siku hii pale mkoani Morogoro katika eneo la Mikumi.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo tusubiri ni namna gani ambavyo ubunifu wao huu ambao wameendelea kuutengeneza msimu baada ya msimu utakavyokuwa.
Na kuna
Sawa, nimempata Ahmed Ali hapa, meneja ya habari na mawasiliano wa Simba.
alikuwa anatusikiliza.
Yuko vizuri, yuko vizuri na swala zima ni kuhusiana na Kibu D.
Sawa.
Tumesikia pia kutoka kwa meneja Carls akisema kwamba hili swala lipo katika mikono ya Simba.
Ya uongozi.
Wenyewe hawadai chochote, mchezaji hadai chochote. Sasa turejee
Na mwambie Ahmed kwamba mchezaji yuko Ulaya. Mwambie hiyo